Nikusalimie mpendwa msikilizaji wangu usiku huu wa leo katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Moyo wangu umejaa furaha sana kwa Mungu wetu ambaye ametulinda mchana wote na kutuwezesha kufanya kazi zetu. Na wakati huu kabla tujaenda kulala, nataka nikuletee habari njema. Nina tabia ya kusema habari njema, maana kuna habari mbaya. Umesikia habari mbaya mchana kutwa, na ukifungua vyombo vya habari vingi vina habari mbaya, habari za mafuriko yanaua watu, habari za vita, watu wanauana hovyo hovyo, habari za ajali mbaya za magari, za treni, za ndege. Hizo ni habari mbaya zisizofurahisha. Habari za watu kuuana, habari za ndoa kuachana, ni habari mbaya. Lakini mimi ninakuletea habari njema usiku huu wa leo. Naitwa Mchungaji Leonard Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT mjini Arusha. Na kabla basi sijasoma habari hizi njema, hebu ngoja niombe. Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, usiku huu wa leo tena umenipa neema ya kuzungumza mbele ya ndugu yangu huyu anayenitazama na kunisikia, kwa kuwa wewe peke yako ndiwe Mungu uliye na habari njema. Ufungue moyo wake sasa azipokee hizi habari njema zitakazomfaa sana usiku huu wa leo. Neema yako Mungu inisaidie pia nami kuzinena kama inavyopasa kwa ajili ya utukufu wako, si kwa ajili ya utukufu wangu mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Tuangalie Yohana ile sura ya 10. Yohana sura ya 10 na ule mstari mmoja tu wa 10. Lilikuwa ni fundisho la Yesu ili kwa wanafunzi wake, akasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji isipokuwa akiwa na lengo la kuiba, akiwa na lengo la kuchinja na baadaye kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Haya ni maneno ambayo yalisemwa na Yesu mwenyewe tangu Ibilisi Shetani alipoasi kule juu na akatupwa hapa ulimwenguni, Yeye Ibilisi amejaa ghadhabu kali sana, amejaa hasira kwa sababu alifukuzwa kule juu mbinguni kwenye baraka alizokuwa anazifahamu na hata zipewa tena zile baraka na Mungu. Na anapokuja hapo ulimwenguni anakuta zile baraka ambazo yeye hatapewa, Mungu anawapa watoto wake hapa duniani. Lile jambo linamuuma sana na linamkera sana. Hebu nikusomee kitabu cha Ufunuo mstari mmoja tu, sura ya 12 na ule mstari wa 12, uone hiki ninachotaka kukisema. Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 12. Biblia inasema maneno haya makubwa sana kwamba, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ana ghadhabu.
Nyingi. Ghadhabu manake ana ghadhabu kwa wana wa Mungu ambao yeye Mungu anawapa baraka ambazo yeye Ibilisi hawezi kupewa tena. Kwa hiyo Yesu akasema mwivi haji ila anapokuja lengo lake ni kuiba, lengo lake ni kuchinja, na lengo lake ni kuharibu. Lengo lake ni kufunga milango wana wa Mungu wasibarikiwe. Lengo lake ni kuziba njia wana wa Mungu wasione njia ya mafanikio yao. Lakini Yesu amekuja ili kuzibua njia ambazo shetani ameziziba. Amekuja kufungua mlango ambao shetani ameufunga. Ndio sababu nazungumza usiku wa leo kwamba nakuletea habari njema, kwa sababu ninajua mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, shetani ameziba mambo mengi katika maisha yako. Shetani amefunga milango yako ya kufanikiwa. Lakini usiku wa leo nakuletea habari njema kwamba Yesu amekuja kuzibua vile vyote alivyokuwa ameviziba shetani, na Yesu amekuja kufungua mlango ule ambao Ibilisi alikuwa ameufunga, na Yesu amekuja kutengeneza yale yote ambayo Ibilisi alikuwa ameyaharibu. Hili ni jambo ambalo ni habari njema, tena njema sana. Na nataka wewe mwana wa Mungu uelewe ya kwamba shetani hana mchezo. Anaposema amekuja kuharibu, kuiba na kuchinja, Biblia inamaanisha kabisa. Na nataka uelewe hili ni jambo la muhimu na jambo ambalo ni la lazima kabisa kabisa kabisa. Yaani adui ana ghadhabu, hana furaha akikuona huu mzima unacheka na uzao wako na mke wako, hana furaha, amejaa ghadhabu. Kiniona nina afya njema, hana furaha. Lengo lake anataka anirarue, nijae majipu, nijae vidonda kama alivyofanya kwa Ayubu. Sasa hayo ndiyo malengo yake aliyo nayo kabisa kabisa adui kwa wana wa Mungu. Yeye mawazo yake ni kuharibu afya zetu, kuharibu afya zetu kabisa, kuharibu mipango yetu, kuharibu kila ambacho Mungu amekikusudia juu ya maisha yetu. Lengo lake Ibilisi amekuja kuharibu, kuharibu kabisa. Atafanya kila njia azibe, atafanya kila njia afunge milango, atafanya kila njia ahakikishe anaharibu. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema mwenyewe, na Ibilisi hana wazo lolote jema juu yako. Hata ungemchekea, hata ungemfanyia nini, mawazo yake yeye ni kukuharibu, ni kuchinja, ni kukutupa jehanamu, ni kuharibia baraka zako, ni kuharibu afya yako, ni kuharibu ndoa yako, ni kuharibu kila kitu unachokiwaza. Hayo ndiyo mawazo ya Ibilisi. Hana mawazo mema kabisa. Yesu alisema neno kubwa sana hapa ambalo linaleta ufahamu wa hali ya juu sana, ya kwamba shetani kazi yake ni kuharibu, kuharibu kabisa, ni kuchinja kabisa, ni kuchinja kabisa, ni kuiba kabisa, ni kuiba kabisa. Lakini na Yesu naye kazi yake ni kuleta uzima, ni kutengeneza yale ambayo Ibilisi ameyaharibu. Haleluya. Ninaposema ujumbe huu usiku wa leo, nimetafakari mambo mengi sana na nikajua hakika ya kwamba kama Yesu Kristo asingekuja hapa duniani, shetani angetambaje katika dunia hii? Pamoja na kwamba Yesu amekuja, amefanya ukombozi pale msalabani na amemnyang'anya mamlaka, amemnyang'anya funguo, lakini bado mpaka leo Bado anafurukuta furukuta Ibilisi. Fikiria kama Yesu asingekuja, mwanadamu angekuwa mtumwa wa Ibilisi katika viwango vibaya sana, na shetani angekuwa anatamba anavyotaka. Lakini huyu Yesu alipokuja hapa duniani, amekuja kuharibu zile kazi zote zote zote. Mwandishi wa kitabu cha waraka wa Yohana anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aweze kuzivunja kazi zote za Ibilisi, kuzivunja. Kwa hiyo shetani anafunga milango ya baraka zetu, anaziba njia, anaharibu afya zetu, lakini Yesu amekuja kufungua mlango, amekuja kuzibua yale aliyokuwa ameyaziba Ibilisi, na zaidi sana amekuja kutengeneza afya zilizokuwa zimeharibika. Hili jambo linanifurahisha sana. Katika waraka wa Korintho, wakati Paulo anawaandikia Wakorintho waraka wa kwanza ile sura ya 10, waraka wa kwanza wa Korintho ile sura ya 10 mstari mmoja wa 13 anasema hivi. Mstari wa 13 anasema maneno makubwa sana. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili. Tafanya na mlango wa kutokea. Haleluya. Waingereza wanasema neno kubwa sana, wanasema no matter, no matter, no matter how it comes, no matter. Wao wanasema haijalishi mtu amejaribiwa, shetani ameharibu, amefunga milango kwa kiasi gani, unaona, no matter where it leads, haijalishi kabisa shetani amefanya mangapi, but God will provide a way to escape. Yaani Mungu lazima atengeneze mlango kwako unayenisikiliza na kunitazama ili uweze kutoka. Najua napokuwa nasema maneno haya, yako mambo umebanwa na shetani ameziba kabisa ufurukuti, na shetani ameharibu afya yako, ameharibu biashara yako, ameharibu ndoa yako. Hakuna mwanadamu mwingine yeyote anayeweza kukutoa hapo ulipofika hapo, ndugu yangu mtazamaji. Lakini nakuletea habari njema usiku huu wa leo ya kwamba Yesu amekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Yesu atatengeneza mlango usiku huu iwapo utamwamini, ili uweze kutoka katika jaribu hilo ambalo adui amekukamata. Wanadamu wamefurukuta, hawawezi kabisa. Wamefika mwisho wa akili zao, mwisho wa akili zao. Lakini huyu Yesu yeye anao mlango. Ni wa ajabu sana. Katika kitabu cha Marko ile sura ya 5, na mwanamke mmoja, mstari wa 25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Wanadamu wamejitahidi, wamefika mwisho. Shetani ameharibu afya ya huyu mwanamke, ana msiba wa damu miaka 12. Fikiria, wanadamu wamefanya kwa nafasi zao, imeshindikana. Shida yako uliyo nayo, wanadamu wamejitahidi na kuambia sasa wamefika kikomo. Tunaposoma maandiko kama haya kwamba wanadamu walifika kikomo, sio huyu tu, mpaka nyakati za leo umejitahidi sana, Akili na maarifa ya wanadamu yamefikia mwisho. Wamekuambia sasa katika hili wewe nenda kafe, kansa hii hutapona, hutapona, uvimbe huu hutapona tena. Wameinua mikono, kidonda hiki hutapona, na mengine mengi. Lakini mimi nakuletea habari njema usiku huu wa leo. Nakwambia hakika ya kwamba yale aliyoyaharibu shetani, yale aliyoyaharibu Ibilisi, Yesu mtengenezaji mkuu amekuja ili ayatengeneze, ili ubaki unashangaa. Sikiliza mwanamke, ule mstari unaofuata wa 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Iko nguvu isiyo ya kawaida iliyomwingia huyu mwanamke ikakausha instant, pale pale ule msiba wake ukakauka, naye akafahamu kibinafsi kwamba amekuwa mzima. Siku wa leo utafahamu kibinafsi kwamba hukupoteza muda kusikiliza ujumbe huu kwenye Sibuka Television. Utafahamu wewe mwenyewe ya kwamba usiku huu umekuwa ni usiku wa faida kwako, maana Bwana atatengeneza njia, ataachilia nguvu isiyo ya kawaida, isiyo na maarifa ya kibinadamu, itakayoingilia tatizo lako na kulimaliza. Tatizo la mwanamke huyu likamalizika, kufumba na kufumbua. Una tatizo ambalo limekufanya ulie mwaka mmoja au miaka miwili mpaka umekata tamaa, na kwa bahati mbaya mpaka ukasumbuka ukaenda na kwa waganga wa kienyeji, wakala kuku zako na kondoo zako. Na kwa bahati mbaya wakati ulipokuwa na fedha ulienda kwa madaktari bingwa. Hatusemi madaktari hawapo, wapo, lakini wanafika mahala wanainua mikono. Kwa hiyo nataka uelewe ya kwamba ninapokuwa nazungumza na wewe, nazungumza jambo la uhakika kabisa. No matter umefikia hali gani, haijalishi unanuka kiasi gani, haijalishi wanadamu wamekubeza kiasi gani, haijalishi tatizo lako ni mlima kiasi gani. Siku wa leo nakuletea habari njema ya kwamba ukimwamini Yesu huyu ninayemtumikia, hilo jaribu lako ni dogo sana, dogo sana, dogo mno. Yeye anayo njia, anayo nguvu ya kulimaliza, kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, anamaliza hilo tatizo lako kabisa. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya 19, Ayubu sura ile ya 19 anasema maneno makubwa sana. Ayubu sura ya 19 mstari ule wa 8. Ayubu 19 na ule mstari wa 8 anasema maneno haya makubwa sana. Ayubu 19 na huu mstari wa 8. Ayubu anapiga kelele, anasema yeye, yani shetani, ameziba njia yangu nisipate kupita. Ndicho alichofanya shetani, akaziba. Watoto wake wote wakafa, kila kitu, kondoo zake, punda zake, afya yake ikaharibika na majivu toka utosi mpaka unyayo. Sasa hawezi kufanya kazi, hawezi kulima, amewekwa mahala ambapo sasa ni basi, wanadamu wanadhihaki, hawana msaada tena. Amefika mahala ameinua mikono. Lakini ukisoma ile sura ya 42, Bwana anatengeneza njia ya ajabu sana. Sura ya 42 na ule mstari wa 10, Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu, kabadilisha.
Akaachilia baraka ambazo hakuwahi kuwa nazo kule mwanzo. Kwa hiyo ninapokuwa nakwambia ya kwamba shetani kazi yake anakuja kuharibu, lakini Yesu amekuja kutengeneza, amekuja kuponya, amekuja kuokoa. Mimi nimewahi kukutana na mtu aliyeharibika kabisa. Niliombea mtu mmoja pale kanisani ambaye amelemaa, miguu yake imelemaa, ameletwa kanisani na ndugu zake kwa kubebwa. Hawezi kunyanyuka, hawezi kutembea, hawezi kusema. Tulipoongea naye ili tuweze kumwombea, anasema kwa shida. Kwa hiyo tukajaribu, tukamwambia, tukamuongoza sala ya toba. Tulipomuongoza sala tunasema Yesu, anasema Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yaani anatetemeka tetemeka. Namkataa shetani, anasema namkataa shetani. Tulimwambia sasa, anasema Yesu karibu ndani yangu. Aliposema Yesu tayari akaanza kutetemeka. Ndugu zake wameshampeleka kila mahali, amepata shida kubwa mpaka amelemaa. Aliposhindwa kusema Yesu ingia ndani yangu, akaanza kutetemeka, tukaanza kukemea. Kumbe amepagawa na mapepo. Na hapo alikuwa amepelekwa huko Sumbawanga huko. Unaona? Ametetemeshwa. Nikaamuru yale mapepo yamuache kabisa, afunguke. Alianza kutetemeka, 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 sauti ikaanza kutoka, kaanza kutoa mate, kaanza kutoa mapovu, kaanza kulia. Nilikuwa na vijana, baadaye nikamnyanyua, nikamwambia vijana mtembezeni. Akaanza kutembea, akaanza kutembea. Alikokuwa amefikia hakukuwa na mwanadamu yeyote wa kumsaidia, isipokuwa nguvu za Yesu peke yake ndizo zilizo na uwezo wa kuenda kwenye mishipa ya miguu yake. Maana wananiambia amekaa hivyo zaidi ya miaka 5, amelemaa. Kwa hiyo mpaka mishipa imeshasahau kutembea. Huyu Yesu ni wa ajabu sana, ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu sana. Nataka unielewe sana wewe mtazamaji wangu na unayenisikiliza. Mtumishi wa Mungu analia hapa, anasema shetani ameziba njia yangu, ameziba baraka zangu, ameziba mafanikio yangu. Unajua shetani ni kama chura ambaye anaweza kukaa ndani ya bomba. Bomba unalo, lakini maji hayatoki. Yakija yeye amejaa pala, anavimba. Yakitoka ni vitone vitone tu, lakini yeye yumo mle ndani anafaidi. Tena chura akikaa katikati ya bomba huwa ananawiri, anakuwa mweupe, maana yeye anakuwa sasa ana nafasi ya kuoga yale maji meupe ambayo mwanadamu angeyapata. Yeye anakaa pale sasa yawe ya kwake, na ananenepa. Hata kama alikuwa ni mdogo, baadaye anakuwa, baadaye anajaa pale mpaka siku utakapozibua au utakapokata kipande kile cha bomba, akitoka ndipo unapata maji. Ndo kazi za Ibilisi, kuziba baraka yako, kuziba mafanikio yako. Hii ndiyo kazi yake. Na usiku wa leo niko hapa mbele yako, tumwaibishe, tumwambie yuko mwanaume Yesu, yeye naye ameshuka ulimwenguni. Ibilisi alitupwa ulimwenguni, lakini baadaye Bwana Yesu akaletwa ulimwenguni. Alitangulia kutupwa Ibilisi, akafanya uharibifu mkubwa. Baadaye Yesu akaja ili kuja kutengeneza yale yote ambayo Ibilisi ameyaharibu. Umetangulia kumtumikia Ibilisi katika maisha yako, amekuharibu, amekufanya mtumwa wa pombe, mtumwa wa zinaa, mtumwa wa gongo, mtumwa wa ushirikina, yani amekuharibia maisha yako. Lakini Yesu sasa usiku wa leo ukimruhusu aingie ndani ya maisha yako, yeye atafumua fumua ulevi wote, ushirikina wote, tamaa zote, ugomvi wote, hasira zote, mawivu yote, magonjwa yote. Halafu utaanza kushangaa, nilichelewa wapi? Yaani iko tabia Shetani lazima atangulie kuharibu. Akisha haribu, Yesu anakuja kutengeneza. Anaharibu afya yako kama alivyoharibu afya ya yule mama niliyosoma habari zake katika Marko. Anaharibu kabisa. Yesu anakuja kutengeneza tena. Pale nimesoma, hebu ngoja nipasome pale mwishoni pale. Yesu anapokuja kutengeneza, yani unakuwa kitu cha ajabu sana. Katika Marko ile sura ya 5 huwa kuna mstari wa thamani sana, huwa naupenda sana. Ule mstari wa 34. Unaona? Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kule juu shetani alikuwa amemchakaza mpaka anaonekana kama mwanamke. Mwanamke, mtu aliyezaazaa watoto 4 5, matiti yake yameporomoka, shepu yake imeporomoka, lakini binti ni binti bikira, vimatiti vyake vimesimama, anapendeza. Yesu akamwambia, binti. Yaani Yesu ni mtengenezaji, anakutengeneza kiasi mpaka watu wanakusahau. Anakutengeneza mpaka waliokung'onga wanajiuliza, hivi ni yeye kweli? Maana yeye ni mtengenezaji, ni bingwa, ni fundi. Fundi. Nakuletea habari njema. Najua adui ameharibu mambo yako mengi, ameharibu biashara yako. Hata hivi unavyonisikiliza kimoyo kinakupiga piga, ameharibu hata uzao wako, umepata shida kweli. Ameharibu moyo wako udundi sawa sawa, ameharibu hata sukari yako, umepewa masharti mengi ya vyakula rundo rundo. Ameharibu miguu yako, mifupo huwezi kusimama ukakimbia ukatembea. Ameharibu wanaume wengi, ameharibu hata nguvu zao za kiume, leo wanakaa kama wanawake tu. Lakini nakuletea habari njema usiku huu wa leo ya kwamba huyu Yesu yeye ni fundi na ni bingwa wa kutengeneza hayo ambayo adui ameyaharibu. Ni fundi wa kuzibua zile baraka zako ambazo adui amezikalia. Unajua kuna watu wako kwenye kazi miaka nenda rudi, lakini hawaoni hata matokeo ya hizo kazi wanazozifanya. Adui ameziba. Watu wanafanya biashara wala mambo yao hayaendi. Amefunga mlango wala hata wafanikiwi. Usiku huu wa leo nakuletea habari njema ya kwamba huyu Yesu ni fundi na bingwa wa kuzibua yale yaliyozibwa, ni fundi na bingwa wa kufungua yale yaliyofungwa. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Biblia inasema hivi, mstari wa 7, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Nani huyu? Yesu. Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, na yeye akifunga wala hapana mtu anayeweza kufungua. Yesu aliye na ufunguo wa Daudi, yeye ana uwezo wa kufungua yale ambayo yamefungwa na Ibilisi. Nitakupa ushuhuda wangu huko baadaye, jinsi ambavyo Yesu akifungua mlango mbele yako, hakuna mtu aliye na uwezo wa kuufunga tena.
Akizibua yale ambayo yeye alikuwa ameyaziba, hakuna anayeweza kuyaziba tena. Yeye amefungua. Yesu ni jambo la ajabu sana. Anazo funguo, anazo funguo. Katika ile sura ya kwanza kitabu cha Ufunuo, ile sura ya kwanza, ule mstari wa 9, mstari wa 9 anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Ameyataja hapo, lakini ule mstari wa 12, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara saba vya taa ya dhahabu. Unaona kitu cha ajabu sana. Akasema maneno makubwa sana ambayo mimi yananishangaza mpaka nikatetemeka kabisa, nikatetemeka, nikatetemeka. Ngoja niyasome machache machache yake. Ule mstari wa 17, nami nilimuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Unaona? Yaani Yesu anapiga kifua. Anazo funguo hata kama wanadamu wamekuambia utakufa kesho. Yesu anazo funguo za kukufungua ukaishi miaka 5 ijayo. Hata kama wanadamu wanasema hutafanikiwa wewe, Yesu anazo funguo za kufungua ukafanikiwa wewe hapo. Hata kama afya yako imetetereka, imeharibika kiasi wanadamu wanasema basi, Yesu ana uwezo wa kuitengeneza afya yako iliyoharibika na ukawa hai. Tunajua Lazaro katika kitabu cha Yohana sura ya 11 alikuwa amekufa mpaka ndugu zake wanasema amekufa siku 4 ananuka. Yaani wameshamkatia tamaa, hawana hamu naye tena. Lakini Yesu akawaambia, liondoeni jiwe. Mwenye funguo akaenda mpaka kwenye kaburi. Alipolikaribia lile kaburi, alisema tu kwa maneno, anasema, Lazaro, toka huku nje. Kwa sababu anazo funguo, kauli yake ni funguo, kauli yake ni uwezo. Lazaro aliyekuwa ananuka, Lazaro aliyekuwa anatemwa mate, Lazaro aliyekuwa anaonekana kama kituko, watu hawataki kumuona, Lazaro akaibuka kutoka kaburini. Alafu mwanaume akamwambia, mfungueni hizo sanda zake, mwacheni aende zake. Wakamfungua, wakamwona Lazaro ameketi katikati yao. Wakashangaa, wakuu wa dini wakashangaa, wakasema tunafanya nini? Maana watu wote wanamgeukia huyu mtu. Kwa nini? Anazo funguo. Yeye akisema yale ambayo kwa wanadamu hayawezekani, kwake yanawezekana. Sababu anasema mwivi haji isipokuwa aibe, haji isipokuwa achinje, haji isipokuwa aharibu, lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nakuletea habari njema usiku wa leo. Wewe mtazamaji wangu, nisikilize sawa sawa. Hii sio habari ya kawaida, sio habari ya magazeti, sio habari tu ya kurefresh mind. Ni habari niliyo na uhakika nayo. Namjua huyu Yesu na nguvu zake na ukuu wake.
Ameyabadilisha maisha yangu kutoka zero, leo niko hivi nilivyo. Kwa hiyo kama aliweza kuyafungua maisha yangu ambayo nitakuhadithia baadaye, uwezo ule ule naam utakufungua na wewe, ili upate kujua ya kwamba Yesu amekuja kwa kazi maalum. Natamani sana ndani ya moyo wako uelewe. Sehemu nyingine huwa nafikiria ya kwamba Yesu huwa anaacha shetani atangulie, alafu Yesu anakuja, kama ambavyo shetani alitangulia kuja duniani akaharibu, Yesu akaja baadaye. Na hata katika maisha yako unayoyapitia, shetani amekutangulia, amekuvuruga, amekuondolea furaha, amekuondolea amani kabisa, na amekuwa anatamba aonekane kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana. Yesu, unajua, amekuwa anampigia mahesabu ya kutosha, amempigia mahesabu we. Alipofika kwenye kilele cha tambo zake na kutaka kujikinai na kujitukuza juu yako, ndipo Yesu ukimkiri aingie ndani ya moyo wako. Yesu anaingia instant, anaingia mara moja, na akiingia ana hasira ya kuhakikisha anazivunja kazi za shetani, ya kuhakikisha anatengeneza ambayo shetani ameharibu, ili adui aibike. Unajua, ngoja nikwambie, nikupe mstari mmoja wa ajabu sana wa usiku huu wa leo. Huu mstari huwa naupenda kila nikiusoma. Kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 na ule mstari wa 31 na wa 33. Sikiliza. Mstari wa 31, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Nataka uelewe ya kwamba Bwana hatakutupa hata milele. Hata milele. Lakini mstari wa 33 anasema, maana moyo wake, yani Mungu, hapendi kuwatesa wanadamu wala hapendi kuwahuzunisha. Anayekuhuzunisha ni shetani. Anayekutesa ni Ibilisi. Anayekunyanyasa ni Ibilisi. Anayeharibu afya yako ni Ibilisi. Anayeharibu ndoa yako ni Ibilisi. Anayeharibu watoto wako ni Ibilisi. Anayeharibu kazi yako ni Ibilisi. Anayeharibu biashara yako ni Ibilisi. Yeye ni muharibifu. Yesu alimsema wazi, anakuja kwa lengo la kuharibu. Ukiona kuna vitu vimeharibika, unajua hii ndo kazi za Ibilisi. Mtu kwa kawaida anatakiwa atembee kwa miguu yake. Ukiona mtu anatembea kwa matako anajikokota, kama ulikuwa hujui kazi za Ibilisi, basi unajua hizo ndizo kazi za Ibilisi. Mtu anatakiwa aone kwa macho yake haya mwenyewe. Kikuta haoni, naam, ni kipofu, basi umeziona kazi za Ibilisi. Umeziona kazi za Ibilisi. Mtu ameumbwa anatakiwa awe na masikio yanayosikia. Sasa unakuta tu mtu ni kiziwi tayari, elewa kwamba hizo ni kazi za Ibilisi. Mwanaume na mwanamke wanapooana, Bwana alitamka kwamba wazae na kuongezeka. Unapokuta kuna ugumba katikati pale, hakuna kuzaa, mwanaume hana mbegu, mwanamke mirija imeziba, tumbo halibebi, elewa hizo ndizo kazi za Ibilisi. Yaani kazi za Ibilisi ziko dhahiri, ni nyingi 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 nyingi. Unapofanya kazi ufanikiwi, elewa hapo kuna mkono wa Ibilisi. Upo mkono wa Ibilisi, uko mkono wa adui. Na usiku wa leo Yesu akajifunua wazi akasema amekuja kuharibu kazi za Ibilisi. Amekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Amekuja kumziba Ibilisi mdomo.
Amekuja kukata kilomolomo chake na majivuno yake, kama ambavyo aliyakata kwa yule mwanamke wa msiba miaka 12, kilomolomo chake kikakatwa. Yule akawa binti na akaolewa baadaye. Alikata kilomolomo katika maisha ya Ayubu. Ayubu mwisho wake ukawa mwema, akazaa na watoto wazuri. Hawajapata kuwepo watoto wazuri katika nchi ile kama watoto wa Ayubu. Kilomolomo cha Ibilisi kikakatwa. Likata kilomolomo cha wote walioinuka kuziba Yusufu asitoka asiinuke. Lakini kitabu cha Mwanzo sura 41, Bwana akatengeneza njia. Yusufu akatoka akawa waziri mkuu, mfalme akavua pete yake ya dhahabu akaiweka kwenye kidole chake, kilomolomo cha Ibilisi kikakatwa. Hebu ngoja niyasome maneno haya. Mwanzo ile sura ya 41. Huu ni usiku mwema, usiku wa habari njema. 37. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Mstari wa 43, Farao akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, wakapiga magoti. Hivyo akamweka Yusufu juu ya nchi yote ya Misri. Farao, mstari wa 44, akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Wale walioziba milango kwamba Yusufu hatainuka wakakoma ubishi. Na ukisoma baadaye walikuja kusujudu. Yaani usiku wa leo nakuletea habari njema, na nataka upate ufahamu huu kabisa kabisa, ya kwamba hakuna jambo gumu, unaona, ambalo Mungu haliwezi kabisa kabisa. Na wewe nakwambia, ambaye unapitia katika hali ngumu, unapitia katika hali ya dhiki, unapitia katika hali ya maumivu au mateso, una machozi mengi, pitia katika hali ya kupungukiwa na mahitaji ya lazima. Sasa leo usiku unaponisikiliza, natangaza kwamba havitaendelea tena katika maisha yako pale utakapompa Yesu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Yeye ni fundi na bingwa kwa imani kukomesha hayo yote yanayokupa kulialia. Havitaendelea tena. Nakwambia huyu Yesu aliyefufuka hakufufuka tu ili watu waone fahari kwamba Yesu amefufuka. Yeye maana ya kufufuka, maana anataka kufufua hata kwako yaliyokufa. Anataka kufufua hata kwako yaliyooza. Anataka kufufua ufahamu mpya ndani yako ambaye akili zako zilikuwa kama zimefika mahala zimekwama. Zimekwama. Yeye hata kutupa milele, kama nilivyosoma katika kitabu cha Maombolezo, hata kuacha uendelee kuwa na shida hiyo. Hapana. Hapana. Unajua Nabii Isaya yeye alisema neno kubwa, tuliangalie tu katika kitabu cha Isaya ile sura ya 43. Alisema neno kubwa sana Nabii Isaya sura ile ya 43. Nisome ule mstari Wa 14, na ikiwezekana nifuate nyuma yangu, maana naelekea kama mwisho mwisho. Bwana mkombozi wetu mtakatifu wa Israeli asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi. Naam, Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. 15. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. 16. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahala pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mwanaume anapiga kifua. Yesu Kristo aliye na uwezo wa kutengeneza njia mahala ambapo akili za wanadamu zimegota. Hakuishia kutengeneza njia katikati ya bahari, wana wa Israeli wakavuka wenyewe. Aliyetengeneza njia katikati ya bahari, Israeli akapita mahala pakavu, ndiye anayenena na moyo wako usiku huu wa leo, kwa ukimwamini ukamkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atatengeneza njia mahala ambapo ulikuwa hata uwazi. Anapiga kifua. Haya ni maneno makubwa ambayo ameyasema mwenyewe. Yu tayari kufanya jambo jipya lichipuke, jambo jipya. Pendwa wangu na mtazamaji wangu, sijui kama unatamani jambo jipya lichipuke au umezoelea tu mateso umeyafanya kama mjomba wako. Hata ninapokuletea habari njema za usiku huu, unaona kama ni habari tu zilizozoeleka za kawaida kawaida. Nakuletea habari njema. Utamani basi usiku huu wa leo kuzipokea hizi habari njema, kumpokea Yesu achipushaye jambo jipya, na jambo jipya litachipuka katika maisha yako. Achipushaye afya zilizokuwa zimeharibiwa, na afya yako itachipuka. Naam, achipushaye matumbo ya watu yaliyokuwa yamekoma kuzaa, atachipusha uzao wa kutosha katika maisha yako. Ainuaye watu waliopuuzwa, atakuinua wewe uliyepuuzwa na kudharaulika. Anatamba hapa, anasema nitafanya jambo jipya. Haya ni maneno nayaogopa sana. Nitatenda jambo jipya, litachipuka sasa na watu wataliona. Naamini mimi ninayekuhubiria habari hizi usiku huu wa leo, kwa kila atakayeliamini neno hili usiku huu wa leo, imani yangu ni kuona kwako jambo jipya linachipuka hata unapoinuka kwenye usingizi wako kesho asubuhi. Tumaini jipya linachipuka. Ni imani yangu kabisa Bwana atachipua hata ufahamu wa kufanya shughuli zako na maarifa yako.
Yeye hata kutupa kamwe, wala Mungu afurahii kuona unaendelea kuishi na hayo mateso. Hapana. Na watu wengine wamekuwa wanafanya makosa tu, wanangojea nikimaliza kuhubiri wanipigie simu niombee. Yapokee haya maneno nayokuambia, ndo ya muhimu sana, ndo ya muhimu sana kabisa kabisa. Unaona, nataka usiku wa leo uelewe kwa kina, kwa kina kabisa kwamba Ibilisi hana ubavu wa kufunga baraka zako milele. Hana. Hana. Ibilisi hana ubavu wa kuziba baraka zako milele. Hana. Nasema hana. Na nasema Ibilisi hana ubavu wa kuharibu afya yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu watoto wako. Hana ubavu huo wa kuharibu milele. Aliruhusiwa tu kwa muda. Unajua hata wana wa Israeli walizunguka sana, lakini ukafika wakati Bwana akawaambia neno la ajabu sana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya kwanza kabisa, akawaambia neno kubwa. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ule mstari wa 6, Bwana Mungu aliwaambia walipokuwa kule Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Na mimi nao ujasiri wa kukwambia ulivyokaa katika mateso hilo sasa yatosha. Yatosha. Ulivyokaa bila furaha yatosha. Katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4, Wafilipi ile sura ya 4 na mstari wa 4, Paulo wakati anawaandikia Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Huo ndo mpango wa Yesu, ndo mpango wa Yesu. Tufurahi, tufurahi katika Bwana. Anasema tufurahi. Na maana ya kufurahi katika Bwana, huwezi kufurahi kama unalala na njaa, mpendwa wangu. Huwezi. Huwezi. Huwezi kufurahi kama una magonjwa toka utosi mpaka unyayo. Huwezi. Asikudanganye mtu, hakuna mtu anaweza kufurahi, unaona, wakati analala na njaa, hana chakula. Hawezi. Hawezi. Wala hakuna mtu anayeweza kufurahi kama hana afya njema. Afya imedolola, madonda, kila kitu, magonjwa, alafu mtu anakuambia ufurahi. Huo ni uongo. Ni uongo mkubwa. Hawezi mtu kufurahi kama hata nyumba ya kuishi hana. Anafukuzwa fukuzwa tu kila mahala, ana kajumba kakupanga, ana familia kubwa, alafu mwambie furahini katika Bwana. Hujamwambia kweli, hujamwambia kweli. Lakini maana yake Paulo anapokuwa anaambia furahini katika Bwana, maana yake Wafilipi wawe na afya njema, Wafilipi wale vizuri, Wafilipi wajenge nyumba nzuri wakae ndani yake, Wafilipi wanunue magari mazuri na kuyaendesha, Wafilipi kazi za mikono yao zibarikiwe, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Yule mtu ndio ukimwambia furahini katika Bwana, anaweza kufurahi katika Bwana. Anaweza kufurahi katika Bwana. Sasa mwanaume Yesu usiku wa leo anasema amekuja kwa sababu anataka akupumzishe. Amekuja kwa sababu anataka upate raha nafsini mwako. Nimetangulia kuambia shetani anakuja, lengo lake ni kuharibu, lakini Yesu anapokuja lengo lake anataka uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Yeye ni mtengeneza yaliyoharibiwa na Ibilisi. Hebu fuata sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba umekuja ili niwe na uzima kisha niwe nao tele.
Umekuja kuharibu kazi mbovu za Ibilisi ambazo amenitwisha. Wewe ni mwema kwangu, unataka niwe na raha nafsini mwangu. Kwa sababu hiyo ninamkataa shetani kabisa usiku huu. Kwa jina lako Yesu, ninatubu na dhambi zangu zote nilizokutenda kwa mawazo, kwa maneno na hata kwa vitendo vyangu mwenyewe. Naomba unisamehe, unifute kwenye daftari ya waongo na watenda dhambi wote, uniandike kwenye daftari lako la uzima wa milele. Yesu, ingia ndani yangu. Yesu, twaa mizigo yangu. Yesu, nipumzishe. Yesu, nipe raha katika nafsi yangu. Yesu, ondoa majeraha yote niliyojeruhiwa na yule mwovu. Yesu, tengeneza yote aliyoyaharibu Ibilisi. Zibua baraka zangu alizoziziba Ibilisi. Nifungulie mlango wa kufanikiwa ambao hakuna atakayeweza kufunga tena, katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikuombee. Ee Mungu, kwa huyo ambaye ameelewa na ametambua ujio wako duniani, kwamba ulikuja na misheni maalum ya kumweka huru, naye amekukubali, naye amekukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba ombi fupi ili apate kujua hakika ya kwamba wewe ni yule jana, leo na hata milele. Tenda jambo jipya ndani ya moyo wake, lichipuke sasa. Chipua furaha ndani yake. Roho wa uzima, yule aliyekufufua katika wafu, afufue afya yake, afufue moyo uliokuwa umechoka na figo zilizokuwa zimefeli na viuno vilivyokuwa vimechoka, katika jina la Yesu Kristo. Ifufue kazi yake, bariki kazi ya mikono yake. Neema yako Bwana imwelekee, kwa kuwa wewe ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Na kwa kuwa wewe hupendi kumtesa wala hutamsahau milele, leo umemkumbuka usiku huu wa leo. Alale na wewe, apate pumziko la moyo na raha katika nafsi yake, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu akubariki, ulale na Bwana. Maneno haya uendelee kuyakiri, ni maneno hai kabisa, katika jina la Yesu. Amen.